Naam, tuendelee sasa na mengine na karibu sasa kwenye mjadala ambao tunaweka mezani hapa katika kufuatilia mambo ambayo yanahusu wananchi na ni muda wako pia kushiriki pamoja nasi kwenye mjadala huu kwenye namba yetu ya simu 0763809770 kuhusu miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini, tija ya miradi hii hasa miradi ile ambayo tumeona inajengwa kwa fedha nyingi lakini baadaye haitumiki kama ilivyokusudiwa. Tunayo masoko ambayo yamejengwa kwa fedha nyingi, lakini wananchi baada ya masoko haya kukamilika hawakutaka kwenda kuyatumia masoko hayo, na mpaka hivi sasa masoko hayo hayatumiki. Kwa kimombo wanasema imekuwa ni white elephant. Miradi imekuwa white elephant, si masoko tu, lakini pia kuna stand, vituo vya mabasi nafahamu pia katika maeneo mbalimbali, na utatuambia hapa katika eneo ulilopo ni mradi upi ambao unaona umejengwa lakini umegeuka kuwa white elephant, umegeuka kuwa mradi ambao hauna tija, hautumiki kama ambavyo ilikusudiwa. Na miradi hii tukumbuke kwamba inajengwa kwa kutumia rasilimali na fedha za wananchi, na tutazungumza hapa studioni na wadau wa maendeleo, lakini mjadala huu ni wako zaidi wewe mtazamaji wetu. Unaweza ukatupigia live hapa kwa namba yetu 0763809770. Moja kati ya wadau ambao tutazungumza nao hapa ni Dr. Ananilea Nkya ambaye ni mdau wa maendeleo. Karibu sana Dr.
Asante sana. Asante.
Dr. Ananilea amekuwa pia mzungumzaji kwenye majukwaa mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisiasa, masuala ya usawa wa kijinsia na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahusu maendeleo ya nchi yetu. Kwa amekuwa mdau mkubwa na tutakuwa naye hapa, lakini vile vile kwa sababu tunazungumzia kuhusu miradi na miradi inahusisha mipango hasa tukizungumzia masuala ya vituo vya mabasi, masoko kwenye majiji na miji mbalimbali, barabara, tunazungumzia mipango miji. Kwa hiyo tunaye afisa mipango miji na mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha mipango miji Tanzania. Yeye atatupa uchambuzi wa kitaalamu miradi kama hii inavyojengwa, mipango inakuwaje na utaalamu unasema nini, na je, ndicho ambacho kinafanyika? Tutaona hapo. Huyu ni Ismail Chingwele. Karibu sana Ismail.
Asante sana. Asante sana.
Naam. Labda tuanze na Ismail, tupate msingi wa kitaalamu zaidi. Miradi inatekelezwa mijini, vijijini, lakini inahitaji mipango na mipango hii lazima iende sambamba na namna ambavyo miji hii pia imepangiliwa, ama mpango wa hii miji ama haya maeneo. Mradi kabla haujatekelezwa ni mambo gani ya muhimu ama ya msingi ambayo watekelezaji wa mradi wanapaswa kuyazingatia kabla hawajausimika ama kabla hawajatekeleza huo mradi katika eneo husika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali yote nijitambulishe kama ulivyotangulia kusema, jina langu ni Ismail Chingwele, ni afisa mipango miji kitaaluma, lakini nikienda moja kwa moja kwenye swali ambalo umeliuliza ambalo kimsingi ni muhimu sana. Miradi hii ya kimaendeleo kimsingi inapokuja huwa inaathiri ardhi moja kwa moja, na ardhi hii kimsingi kwa mujibu wa sheria zetu Tanzania, ardhi hii ni mali ya wananchi wote ambayo tumempa mamlaka Rais kusimamia kwa niaba yetu sote. Kwa hiyo ardhi hiyo bado inaendelea kutumiwa na wenyeji katika maeneo mbalimbali. Sasa miradi ile inapokuja kimsingi huwa inapaswa kufuata hatua zifuatazo ili walau iweze kuwa na tija zaidi. Kwanza, mradi kama mradi lazima ushirikishe wadau wale wa chini kabisa ambao kimsingi ndio wanufaika, lakini ndio watumiaji wa huo mradi.
Ndio.
Lakini cha pili, baada ya ushirikishwaji, si tu kushirikisha kwa maana ya kuwafata viongozi wa maeneo husika, lakini walau upate maoni ya kila mmoja mmoja kwenye eneo husika. Ndio tija ambayo inaweza ikapelekea mradi kuja kupata nguvu ya kiutumiaji.
Kila mmoja mmoja unachukua kama sample au unabidi waulize wote?
Kwa mfano ni eneo labda tuchukulie mfano unataka kuanzisha eneo la soko. Watumiaji wakubwa wa soko inawezekana ni wafanyabiashara hawa wa chini, wajasiriamali. Manake ni muhimu kwenda kukaa nao wote kwa ujumla wao, kila mmoja ukapata maoni yake, na yale maoni wewe utayachakata. Katika uchakataji ule utaona lipi ni jema, lipi si jema, utawashauri kitaalam ili kujua kwamba lile ambao kwao si jema basi linawezaje kuwa jema kwa maslahi ya wao wenyewe, lakini pia kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Kwa ni lazima ule ushirikishwaji uende mbali zaidi. Changamoto ambayo tunakutana nayo kwa sasa ni kwamba miradi inapokuja wanashirikishwa, zipo kamati za kimaendeleo kwenye maeneo mbalimbali. Hizi inawezekana ndizo ambazo zinashirikishwa. Na baada ya hapo wale watumiaji wa mwisho inawezekana wanapelekewa tu taarifa ambayo kimsingi inawezekana ile taarifa wakaikataa. Lakini kwa sababu huku maamuzi yalishapita, hakuna namna tena ya kuweza kuyarudia majadiliano.
Kuyarudia.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inatokea. Lakini la pili ambalo ni la kuzingatia sana wakati wa uletaji miradi hii ni kwamba karibu maeneo mengi ya miji yanapaswa kuwa na upangiliaji wa matumizi ya ardhi, ambao hasa hicho ndio tunachokiita mipango miji. Sasa kimsingi nchi yetu kwa ujumla bado zaidi ya 70% mpaka 75% haijapangwa na kupimwa. Kwa hiyo tunakutana na changamoto kwamba miradi inapokuja inakwenda maeneo ambayo kwanza bado hajapangiwa matumizi, lakini kwa yale ambayo sasa yamepangiwa matumizi na yenyewe pia bado hayana ile kauli ya wananchi kwenye eneo husika. Kwa hiyo kukutana na changamoto za zile zile za kupingwa, na unakuta kwamba yako maeneo mengi ambayo kimsingi miradi imepelekwa lakini ni kama vile imesuswa, yani haitumiki. Ukichukulia kwa mfano ukichukulia mfano labda wa stendi hizi za mabasi ambazo zimejengwa maeneo mengi sana kwenye nchi yetu. Ukifuata njia hii ya kwenda Mbeya utakutana na stendi ya Iringa pale.
Yes.
Ukiangalia ile stendi inatumika chini ya uwezo wake. Lakini ukienda kwenye stendi Sumbawanga pale na penyewe pia kuna stendi kubwa tu na iko nje ya mji sana, lakini ukiangalia matumizi yake na ukubwa wa stendi haviendani. Sasa hili na lenyewe pia linatokea kutokana na issue ile ile ya kutokuwa kuwashirikisha wadau, kwa sababu stendi hizi sasa hivi sijajua wanatumia kigezo gani kuzipeleka pembeni sana ya mji, ambao kimsingi unakuta ni mbali na
Yes.
Na
makazi ya watu.
Sawa sawa Ismail.
Sasa hii hali inapelekea nafikiri kuna vitu ambavyo havijaenda sawa, hasa kwenye kuwashirikisha watumiaji, kwa sababu kwa mfano ingekuwa ni ishu ya stendi ambayo imeshirikisha watu, nafikiri isingestahili kupelekwa mbali sana na mji.
Sawa sawa.
Kwa nini ipelekwe mbali sana na mji wakati watumiaji wako huku? Kwa hiyo kitaalam tunasema kwamba ni vizuri sana mipango miji au upangiliaji wowote wa matumizi ya ardhi sehemu yoyote ile, basi uwe shirikishi kuanzia ngazi ya viongozi mpaka kwa wananchi mmoja mmoja, kila mmoja ashiriki kwenye kuunda hiyo miradi. Hilo ndio kubwa ambalo ni jema zaidi.
Sawa Ismail, tutaendelea hapo. Dokta, kwa upande wako katika hili ambalo amegusia na mara kadhaa tumeshuhudia pale ambapo wananchi wanahamishwa katika eneo ama kupisha mradi ama wakati mwingine mradi unakuwa umekamilika na wakiambiwa pia wahamie huko inakuwa ni ngumu. Kwako unaona changamoto hasa iko wapi?
Kama nimemsikiliza vizuri mtaalamu, nakubaliana naye kabisa hilo swala la kushirikisha wananchi.
Ushirikishwaji.
Na jambo ambalo tumelishuhudia sisi wananchi wa kawaida ni kwamba katika nchi yetu kwa kweli wananchi sauti yao haithaminiwi, yaani hawaonekani kama wana nafasi au wanapaswa kuhusishwa katika maamuzi na maendeleo ya aina yoyote. Kama ni maendeleo ya watu, kama watu hawajashirikishwa waweze kutoa maamuzi, maendeleo hayo yanakuwa hayana faida kwa wananchi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaliona ni tatizo, na matokeo yake tumeona ni mabaya sana katika taifa letu, kwamba kwa mfano mijini kwa sasa hivi ukiangalia mzozo mkubwa uliopo katika miji ni kwamba hata yale maeneo ambayo yamepangwa kwa wananchi, kwa mfano ukiangalia kwenye mitaa yetu tunakoishi, Kuna maeneo kabisa maafisa ya mipango miji waliyapanga, kwa mfano maeneo ya kuchezea ya michezo. Lakini ukienda leo yamegawiwa na viongozi wa serikali za mitaa kwa watu kwamba sehemu ya biashara au sehemu ya kujenga tena. Na wengine amegawiwa wala sio na serikali, serikali amegawiwa na hawa chama kinatawala, unakuta amegawia wenzao, wengine amejenga kwenye viwanja vivyo ambavyo vya kuchezea wananchi. Sasa huo ni mgogoro na ni kudharau wananchi. Kitu ambacho ninataka kusema kwamba nchi hii, ingawa katiba yetu ya sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema kwamba wananchi ndio wenye mamlaka ya juu, lakini kwa kweli kiuhalisia viongozi wanabeba kwamba ndio wenye mamlaka ya juu, wakiamua chochote wanakifanya. Wananchi hawapewi ile heshima yao kwamba ndio wenye nchi na wanapaswa kutoa maamuzi. Kwa hiyo mambo mengi sana hasa miaka hii ya utandawazi wizi, yaani tumeshuhudia mambo mengi sana sana yanayosukumwa na watu ambao wanapewa mamlaka, yaani wanachukulia yale mamlaka yao ni kuamua chochote, hata pale ambapo mipango miji imefanya vizuri. Kwa mfano kwamba kuna kitu cha wananchi, kuna eneo la wananchi la wazi, labda unakuta linakuja kuuzwa. Mimi nimeshuhudia katika mtaa wangu kwamba kulikuwa na eneo la ofisi ya serikali ya mtaa iliwahi kuuziwa muuza mafuta, tukapigania, yani ambao ni ofisi ya serikali ya mtaa inapepea bendera ya Jamhuri ya Muungano, ikawa imeuziwa muuza mafuta. Ilibidi sisi wananchi wenyewe tuanze mapambano mapya ya kupigania ile eneo mpaka ile ofisi ikabaki ipo. Lakini yako maeneo ya wazi mengi katika mtaa wetu yametolewa na viongozi wa serikali ya mtaa kwa watu binafsi, wanatumia binafsi, wanafanya vitu tu vitimbi. Kwa maana hiyo ni kwamba yani viongozi wetu kwa ujumla wake hawathamini wananchi, hawaheshimu wananchi.
Yes.
Wakichukua madaraka wanachukua kama nchi hiyo ni mali yao na wananchi hawana sauti.
Lakini ukiangalia katika hilo Dokta, kuna changamoto ambayo pia hata viongozi tujaribu pia kuvaa viatu vyao wanaipata katika kutekeleza hii miradi.
Ndio.
Kuna wakati wanahitaji kushughulika na swala la kubadilisha mtazamo na ama tabia za baadhi ya wananchi, behavioral change. Kwa mfano tuzungumzie swala la wamachinga ambao wao kwa mfano ukienda pale Kariakoo utakuta wametandika bidhaa zao mbele ya maduka ya watu.
Ndio. Ndio.
Wale ukienda kuwauliza, kuwashirikisha kwamba sasa inabidi tuwahamishe hapa ambapo mnafanya, tuwatafutie eneo lingine ambako mtafanya biashara, ni wazi kwamba unaweza ukapata upinzani mkubwa kwa sababu ya ile mazoea kwamba wamezoea kufanya vile na ni kitu ambacho kimewaweka kwenye comfort zone. Hasa katika mazingira kama hayo, hawa viongozi wakati mwingine wanaweza wakawa wanafikiria kwamba tutafanya hivi kwa maslahi ya wananchi, hata kama sasa katika mazingira kama hayo, kutokana na hawa wananchi wamezoea kufanya hivi na hawatataka kubadilisha hichi ambacho wamezoea kukifanya. Inabidi wakati mwingine viongozi wanalazimika kufanya kwa niaba yao.
Hapo na hoja moja kubwa ambayo nataka kuizungumza ni kwamba unajua wamachinga si watu, ni watu wametoka mikoani, wametoka wilayani, wametoka kwenye vijiji. Kuna swala kubwa la msingi tujiulize, ni kwa nini watu wanatoka kwenye mikoa mbalimbali, wanatoka kwenye vijiji mbalimbali, wanakuja mjini, si ndio?
Ndio.
Hilo swala la msingi hilo ninataka lizungumzwe, kwa sababu huwezi kuwa, tafsiri yake ni kwamba maendeleo kule vijijini, mipango yetu ya kupanga maendeleo haizingatii kwamba wananchi wabaki vijijini, wafanye kazi vijijini na wapate fedha vijijini. Kwa mfano, leo tuna miaka zaidi ya 60 ya uhuru. Miaka 60 ya uhuru leo. Lakini kuna vijiji havina maji, kuna vijiji havina barabara, kuna vijiji havina hata zahanati. Miaka 60 ya uhuru. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nchi yetu tutaka kusema kwamba haina fedha, haina rasilimali.
Lakini mchakato wa kufikisha maji kwa kila mtu ni endelevu na tunaona programu za kupeleka maji vijijini zinaendelea.
Ni kweli, naomba unielewe kama Mtanzania.
Yeah.
Huwezi kuniambia tumepata uhuru miaka 60, uniambie kwamba swala la kupeleka maji kijijini ni endelevu. Nikuonyeshe mfano mmoja ambapo jinsi ambapo matumizi mabaya na kuna kuwepo na matumizi mabaya ya fedha ambazo zingeweza kupeleka maji kwenye kila kijiji. Si ndio? Angalia ukubwa wa bunge letu kwa mfano. Bunge letu lina leo lina watu 393 wabunge. Si ndio?
Ni ukilinganisha na nchi ambazo zina watu wengi kabisa, kwa mfano Amerika ina watu milioni, sisi tuna watu milioni 60. Amerika wana watu milioni 350. Ukiangalia India ina watu bilioni 1 na milioni 400. Lakini bunge la India lina wabunge 550. Hilo lenye watu bilioni 1 na milioni 400. Sisi tuna watu milioni ngapi? Milioni 60. Tuna wabunge 393. Marekani ina watu milioni ngapi? 350. Si ndio? Bunge lake lina watu wabunge 535. Sio kama unanielewa. Sisi kwa maana sisi bunge letu ni kubwa mara 6 ya Marekani. Ni kubwa mara 23 ya bunge la India.
Vipi kuhusu Ufaransa ambayo tunakaribiana nao population, wana milioni 67 kama almost kama sisi tu, lakini wana bunge lenye wabunge zaidi ya 500
Sasa inategemea wao kama
kama unalinganisha idadi ya bunge.
mimi nalinganisha kwa watu ambao wanajiangalia kama hilo la nini na watu na namna hiyo, labda wana uchumi wao mkubwa.
Ndio.
Sasa uchumi wetu kama ni mdogo, kwa nini tuende kwenye namna hiyo? Si ndio?
Lakini hili unadhani ndio sababu kubwa hasa ya
Yaani sababu yangu kubwa nayotaka kusema ni kwamba fedha zetu hatuzitumii vizuri kwa ajili ya kupeleka maendeleo vijijini ili watu wasikimbilie mjini kuwa machinga.
ndio.
Pesa zetu hazituwekei kwenye vitu ambavyo vinaleta maendeleo kwa wananchi, kupata ajira iliyo hivi. Utataka kuniambia kwamba hili ni taifa la wachuuzi? Yaani tunatengeneza taifa la wachuuzi kwa sababu machinga ni wachuuzi, sio wafanya biashara. Sio wafanya biashara kusema kwamba unaweza kumkamatia hapa ukamwambia utalipa kodi. Ni mchuuzi anapita, si ndio? Sasa tunapotengeneza taifa la wachuuzi tunatarajia kitu gani? Kwa maana yangu nataka kusema kwamba kama tungekuwa na sera ambazo zinajali maendeleo ya Watanzania wote na sio kikundi kidogo cha wanasiasa wanufaike, nchi hii tungeweza kabisa tukazuia wimbi la machinga.
Ndio.
Lakini hata pale ambapo basi tunakuwa na machinga mjini, kama tungekuwa tunafikiri vizuri, viongozi wanafikiri vizuri, mipango inapangwa vizuri, tungeweza kuwa na utaratibu mzuri kabisa ambao
Turudi sasa kwenye agenda hii sasa ya miradi hii ambayo tunaona inatekelezwa, lakini inakuwa haitumiki.
ndio.
Na mimi swali langu pale awali ilikuwa ni kwamba kuna mazingira labda kutokana na maslahi ambayo wananchi wanayapata katika sehemu fulani, lakini sehemu hiyo mradi huo hautakiwi kuwepo, na zinaweza zikawepo sababu za kitaalamu, labda sababu za kimazingira, sababu za kimiundombinu, hawatakiwi kuwepo pale.
Haitumiki.
Lakini wakati mwingine sasa viongozi inabidi waamue kwa niaba yao kwamba hichi kinachofanyika hapa kinatakiwa kikafanyike eneo fulani.
Na nitoe mfano. Kwa mfano wa machinga wa Ubungo walikuwa wanaondolewa ili walete ule nani kuwe ni karakana ya mabasi ya DART. Angalia, zilipelekwa pesa nyingi pale Jangwani. Mabilioni ya pesa kodi ya wananchi kutengeneza pale Jangwani. Walishindwaje kufikiri kwamba hapa ni mkondo wa maji? Kama alitaka kutengeneza karakana pale, si wangejenga ghorofa ikawa karakana, maji yakapita chini, juu ukawa karakana, si ndio? Kwa nini watu tuwe na watu ambao wanaambiwa ndo viongozi wa halmashauri, wa jiji, wa serikali, wanashindwa kujua na kufikiri kikamilifu kwa ajili ya taifa lao? Kwa nini leo kama walimwaga pesa pale Jangwani wakatengeneza kitu cha ovyo, si ndio, ambacho leo hakifai, waende kuondoa wamachinga wamekaa Ubungo pale sehemu gani pale? Ni kwa nini? Haya, tulikuwaga na karakana hapa Dar es Salaam. Unakumbuka kulikuwa na UDA. UDA ilikuwa na karakana kule Kurasini na hata pale Ubungo ambapo ilikuwa stendi ya zamani ya mabasi, ilikuwa ni karakana pia ya UDA.
Ya mabasi.
Kama walikuwa wanafikiri, kwa sababu unajua kiongozi anatakiwa afikiri mbali. Kwa nini viongozi wa miji hawakufikiri mbali kwamba hapa eneo hili tutakuwa ni sehemu ya eneo la mabasi usafirishaji? Kwa nini lile eneo alikuwekwa katika hali hiyo? Leo wanakuja kukimbizana na wamachinga ambao wameweka pembeni.
Lakini changamoto ina ndio.
Tafsiri yake ni nini? Ngoja nimalize. Tafsiri hiyo ni kwamba viongozi wetu au wanaopanga namna hiyo hawafikiri maendeleo kwa niaba ya wananchi, hawafikiri wananchi wa kawaida, wanafikiria watu wanaofanya biashara kubwa. Yani kwa mfano DART inaongozwa na makampuni yenye watu wenye fedha nyingi, Si ndio manake? Lakini hawa machinga wa kawaida wako mjini na wanaendelea kuja mjini. Kwa nini ukimbilie tu kwenda kuondoa machinga sehemu ambayo umepanga uje uweke mabasi ya dati, wakati watu hao wa dati wangeweza au kujenga hapo hapo walipoondoka hapo Jangwani, wakatengeneza ghorofa la karakana, au wakaenda nje ya mji tena wapunguze na nini kinaitwa pollution. Kule kuna maeneo kibao huko, ukienda kibao, ukienda hata hapa hapa Dar es Salaam juu kabisa kule Mbezi ngapi ndani hivyo unaweza kuingia ukatengeneza. Kwa nini wanataka vitu vya rahisi mjini, kuondoa machinga haraka haraka kwamba wao ni rahisi, unawasukuma kwa sababu ni watu ambao hawana nafasi, sio vizuri.
Sasa Dokta, changamoto pia iliyopo ni kwamba kuna baadhi ya miji na majiji ambayo tayari imeshajengwa kiholela, haikupangiliwa tangu mwanzo. Kama Dar es Salaam. Dar es Salaam asilimia nafikiri takriban 80 imejengwa bila utaratibu wa mipango miji. Yaani watu wamejenga, unakuta kuna sehemu nyumba zimeshonana na vitu kama hivyo. Miji ambayo ndio inajengeka sasa hivi kama Dodoma ndio angalau tunayo nafasi ya kuipangilia. Lakini sasa Dar es Salaam katika mazingira kama hayo ambayo tayari inabidi kama unataka utekeleze mradi fulani, maeneo ukiangalia Dar es Salaam hata ukiwa unatafuta kiwanja ama eneo la kujenga, maeneo mengi tayari watu wapo, tayari watu wanajenga na vitu kama hivyo. Labda atuambie Ismail kama mtaalamu katika jiji kama hili ambalo tayari watu wameshafanya makazi, wameshajenga, mpango miji haujafanya kazi. Wakati ambao serikali inatakiwa kutekeleza miradi kama hii, kujenga masoko, kujenga karakana kama hivyo wanavyosema dokta, wanatakiwa wafanye nini? Kwa sababu anasema kuna maeneo anatakiwa wakafanye kwa pembezoni. Hata ya maeneo pembezoni tayari kuna watu wapo wanaishi na watu wameshajenga.
Asante. Ni kweli kwamba kimsingi kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam ni kama kila sehemu tayari imeshatumika. Na kwa maendeleo yote yale ambayo yanakuja kwa wakati huu ni lazima yatakutana na upingamizi huo, kwa sababu kila kipande cha ardhi kinatumika. Na pale mwanzoni kuna hoja moja ulisema kwamba kuna wakati unafika viongozi wanakuwa kwenye wakati mgumu sana kufanya maamuzi. Na ugumu huo unakuja hasa kwenye hizo changamoto kwamba unahitaji kitu fulani kiwepo kwa maslahi mapana ya taifa, lakini ardhi huna, na ardhi hiyo ambayo unaihitaji unaona kabisa kwamba mradi huu kwenda pale ndio sehemu sahihi zaidi, unakuta tayari
Shughuli zinaendelea.
Kuna watu wanapata riziki pale.
kuna shughuli inafanyika pale. Kuna shughuli inafanyika pale ambao watu wanapata riziki na kuendesha familia zao. Sasa inapotokea hali kama hii, narudi pale pale kwamba ni muhimu sana kufanya ushirikishwaji ili muamue kwa pamoja.
Yes.
Muamue kwa pamoja, wale pamoja na nyinyi ambao ni viongozi. Ndiyo, kuna sehemu tunasema kwamba lazima maamuzi yafanyike, maamuzi magumu yafanyike kwa maslahi ya umma. Lakini hayo maamuzi magumu basi yasitupeleke kwenye makosa kama makosa baadhi ambayo yameshatokea. Kwa sababu ninaamini hata ujenzi wa karakana ya Jangwani yalikuwa ni maamuzi magumu, lakini yamekuwa makosa na ametufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako la msingi, ni kwamba kinachoweza kufanyika ambacho ndicho hasa kinafanywa kwenye maeneo mengi ambayo yameshaendelea sana, kimsingi ni serikali kutoa ardhi au huyo mwekezaji aweze kutoa ardhi sehemu ambayo mipango miji itamwelekeza kutoa sehemu hiyo, na baada ya hapo afanye hicho anachokiendeleza. Lakini kabla hapo ushirikishwaji mpana wa wananchi lazima uchukue nafasi yake. Ukija kwenye issue kama hii ambayo labda tutumie kama mfano sasa ya hii dati ambayo ndio tunaona kama ndio changamoto kubwa kwa sasa. Mradi wowote unapokuja sehemu yoyote ile, lazima tuangalie faida na hasara zake katika namna kubwa mbili, kiuchumi na kijamii. Tuangalie kwamba mradi huu kuwepo sehemu hiyo, faida kwa jamii ni zipi, lakini mradi huu kuwepo sehemu hiyo, faida kiuchumi ni zipi? Tukiona kwamba faida kiuchumi kwa mradi huo wenyewe kuwepo pale unaweza ukaathiri uchumi wa watu wengi zaidi, ni bora huu mradi tukotafutia sehemu nyingine. Lakini ikitokea kwamba mradi huo pia kuwepo pale una athari kubwa kijamii, ni bora pia huu mradi tukotafutia sehemu nyingine. Sasa kwa mradi kama huu wa Dati, kwa sehemu ile ambayo nafikiri tulishuhudia hapa juzi, Wananchi wakipiga. Ni kweli lile eneo lina ukiangalia kwa haraka haraka eneo lile linahudumia watu zaidi ya 400,000 mpaka 500,000, kwa sababu Sinza yote inapata mahitaji pale. Sehemu ya Ubungo pia inapata mahitaji pale, lakini pia wapo wafanyabiashara wadogo wengi ambao wanapata riziki zao pale. Sasa karakana uwepo wake pale ni mzuri ndio, kwa sababu ni mradi wa kitaifa na una maslahi kitaifa, lakini unakwenda kuathiri uchumi wa watu wangapi kwenye lile eneo pale. Na tukigundua kwamba uwepo mradi ule pale utakwenda kuathiri uchumi wa watu wengi zaidi, ni bora ule mradi tukautafutia sehemu nyingine. Kwa mfano, kama lengo ni ukae huku huku Ubungo, maeneo yapo, kwa sababu sasa hivi kinachofanyika Dar es Salaam kitaalam tunaita infill development. Yani hatuna tena maeneo ya wazi. Kwa hiyo tunapeleka peleka tu sehemu ambayo tunaona kabisa hapa ikikaa ni salama zaidi. Ukiangalia pale kwa mfano kwenye haya maeneo ya kuanzia Mlimani City kuja mpaka kwenye fence ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwani karakana inatumia eneo kiasi gani? Mimi nafikiri kwamba haizidi eneo la eka moja. Hivi tungeshindwa kuzungumza na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakatupatia eneo ambalo linakaribia karibia hii eneo la Geti Maji, tukaweka karakana pale, tukawacha ile machinga pale wakaendelea. Au kwa sababu kama tuliweza kuwapa Mlimani City ambao ni wawekezaji wa nje, tunashindwa nini kuwapa wawekezaji wa ndani sehemu pale ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo pia tunaangalia faida zake karakana kuwepo pale. Sehemu ile ni karibu sana na college ya wahandisi ambao kimsingi kuna mechanic wako pale. Maanake na wao pia itakuwa ni sehemu ya mafunzo kwao.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwamba labda ingepelekwa sehemu kama ile ingekuwa na faida zaidi kuliko kupeleka pale kwenda kuondoa wale watu. Na kule ingekuwa ni sehemu nzuri kwamba wangeweza kulipa kodi kwenye chuo na chuo kingepata, wote tungepata.
Haya.
Kwa hiyo nafikiri labda ingefanyika katika sura kama hiyo, ingekuwa na tija zaidi.
Ndio.
Asante.
Naam.
Sawa Ismail, asante. Tupokee simu yako. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Shafi Juma wa Ilala.
Karibu sana Shafi.
Naam, na nitaka nichangie kidogo hiyo mada.
Ndiyo, karibu sana, tunakusikiliza.
Naam, na nimesikiliza vizuri huyo mtangazaji hapo. Hata kuna miradi kubwa lakini watu wengi wanakuwa kwa sababu kubwa ni viongozi wanaosimamia wanakuwa na tamaa sana, tamaa ni kama vile yani mtu na kuwashirikisha watu majengo yale, wengi wanakuwa wanatanguliza maslahi mbele. Na halafu kingine kikubwa zaidi ni wale watu wanakuwa wanachukua rushwa kidogo kidogo, ili kuwatanguliza watu ambao ni hela, lakini wale wa kawaida ambao hawana hela wanakuwa wanaachwa nyuma sana. Lakini ningependa kuwashauri viongozi hawa wa viongozi wengi wanaosimamia wajaribu kuweka maslahi mbele kwa Watanzania wote. Kingine, rushwa imezidi, hamna, hawafuatilii wale wanaofuatilia rushwa hawafuatilii kabisa. Yaani kwamba kuna watu wanakwenda kwenye majengo pale, wanaenda ni wenye hela tu, sio watu wa hali ya chini. Kwa hiyo mwenye hela anazidi kuchukua nafasi kubwa. Mimi yangu ni hayo. Asante.
Asante sana Shafi, tunakushukuru kwa muktasari. Amegusia swala la rushwa, lakini amegusia pia swala la viongozi na katika mambo ya uadilifu. Tunaweza kupokea ama kupata simu yako kupitia namba 0763809770. Utuambie ni lipi hasa suluhisho la miradi ya maendeleo ambayo inalenga kuleta maendeleo kwa wananchi kugeuka changamoto kwa wananchi. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani? Habari.
Emmanuel Mvunyi.
Karibu.
Nzuri Hilda, unaendeleaje hapo?
Salama kabisa, karibu sana.
Emmanuel, asante. Naitwa Emmanuel Mvunyi na napiga simu kutoka Arusha, Tengeru.
Ndio Emmanuel.
Nimefuatilia kidogo mazungumzo ya hao ndugu Dr. Mpya na ndugu yangu hapo.
Lakini naona kama vile wanakwepa tu kusema uhalisia juu ya hiyo miradi ya masoko ambayo inageuka kuwa tembo weupe kama alivyosema ndugu yangu Goodluck hapa.
Ndio.
Kimsingi kinachoonekana katika nchi yetu, japo tuna miaka 60 ya uhuru, lakini kumekuwa na magonjwa ya ndui, mabaka mabaka ya uadilifu, michakato, uweledi na interest kati ya viongozi na wananchi na malengo ya nchi kwa ujumla. Sasa wananchi wamechanganyikiwa, hawajui wakubali kipi kizuri au kipi kibaya kutoka kwa viongozi wao ambao wao wenyewe wamewachagua. Lakini vile vile inakuwa shida watu ambao wachache wenye uwezo wa kuelewa wanashindwa kuoanisha kati ya kule nchi inaenda kimaendeleo na kule nchi ilikotoka na walivyo sasa, kwa sababu hatua za maendeleo za nchi ni mchakato mrefu, hauwezi ukaufanya kama unapika popcorn, yani unautia tu kwenye moto alafu pap, mambo yamejipa. Hapana,
Sawa sawa.
kwa sababu kila mradi ambao unaona umepelekwa kwenye nje ya mji au huko ng'ambo,
Kwa kifupi Emmanuel. Kwa muktasari tu kwa sababu ya muda. Ndio.
yeah,
Malizia.
utakuwa ni kama alivyosema ndugu yangu pale kwamba maamuzi magumu yamefanyika, lakini kinachoonekana ni wananchi uwezo wao wa kukubali ule mradi kwamba unafaa kwao kwa maisha yao ya sasa na kwa mchakato ndio shida, kwa kuwa maisha yao hapa katikati yamepitia ugumu mwingi sana, lakini maamuzi yaliyofanyika yanaweza kuwa sahihi, ila hayaendani sana na ule ugumu wanaopitia. Labda elimu tu, wale ambao ni wahusika wa mradi au kabla mradi haujatekelezwa upitishwe juu ya wananchi mara kwa mara, ndipo utaona sasa wananchi wanaweza wakafuata hilo soko, kwa sababu kwa hakika lazima litakuwa na athari kwao. Ndio maana limepelekwa kule mbali na mazingira ya rushwa, mbali na mazingira ya mipango, watu wanaofikiria kwamba sio sawa.
Nakushukuru sana Shafii, asante.
Asante sana. Tukipata maoni hayo, na tunakumbusha namba ni 0763809770. Michango ya Shafi na Emmanuel ni kama pia inafanana kile ambacho amekieleza.
Inahusu uadilifu wa viongozi na kuacha kutanguliza maslahi yao.
Maslahi.
Sasa inajenga picha kwamba kuna wakati maamuzi ya kujenga mradi fulani na sehemu fulani inaweza ikatokana na namna ambavyo labda viongozi wanaweza wakawa na wale watekelezaji wa mradi na viongozi, kuna namna ambavyo wameweka ushawishi kidogo, viongozi wanapitisha maamuzi ambayo hayana tija kwa umma, lakini kwa upande wao yanakuwa yanawapa chochote kitu. Dokta.
Ukiwasikiliza walichokuwa wanaongea watu wawili, huyu Shafii na mwenzake, utaelewa kabisa kwamba kuna tatizo, kwamba katika kutoa maamuzi inaelekea viongozi wanaweka maslahi yao binafsi na maslahi binafsi. Kwa mfano kama mambo mengi ambayo yanafanywa na makampuni na nini, pale si kuna ushawishi. Na katika zama hizi za utandawazi wizi, zama za ubinafsi, siasa za kibepari, uchumi wa kibepari, ndio tumefika hapa. Nchi yetu ilikuwa ya ujamaa, sasa tuko kwenye ubepari ambao sio rasmi, lakini ndio unaotufikisha hapa. Watu viongozi wanaweza kufanya maamuzi yao, lakini wale waliotumwa kwenda kufanya maamuzi wakashinikizwa na habari ya fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio tunafikia hapo. Lakini nilikuwa nafikiria kwamba hayo ni maswala ambayo yanatakiwa tuchukuliwe kwa tahadhari kubwa sana.
Naam.
Tahadhari kubwa kwa maana unapojenga taifa ambalo wananchi wanabaki na vidonda moyoni, wananchi wanaona kabisa kila wakati wao wale wa chini wanaonekana wao ni wa kusukumwa na kusukumwa pembezoni ya uchumi, kuachwa kama nchi hii sio mali yao. Kadri wanavyokuwa wengi, tunatengeneza bomu inaitwa time bomb. Hilo bomu sala kulipuka litakuwa ni hatari kwa wale wachache na nchi haitakuwa salama.
Sawa sawa, Dokta, hebu simu zimekuwa nyingi, angalau tupokee simu hii ya mwisho. Habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi kwa ufupi? Tusikilize maoni yako.
Naitwa Abdulrazaki Abdalla
Ndio Abdallah.
na niko Dar es Salaam.
Ndio.
Mchango wangu mimi nachokiamini.
Naona kuna changamoto ya picha hapo Abdallah, kuna changamoto ya picha hapo, labda kiweka sawa sawa tunaweza ukarejea tena kutupigia. Labda wakati tunahitimisha Dokta, unajua tumezungumza sana kwa upande wa viongozi, lakini mimi naamini pia kwa upande wa wananchi kuna jambo linahitajika. Unajua Waingereza wanasema it takes two to tango. Kuna mambo ambayo viongozi wanatakiwa kufanya, lakini pia kuna mambo wananchi wanatakiwa kufanya. Mimi nabobea kwenye eneo la taaluma za mawasiliano. Kuna kitu kinaitwa Behavioral Change Communication, BCC, kwamba ipo ile hali ya wananchi kukumbatia kitu na kutotaka kubadilika hata kama ni kitu chenye faida kwao.
Ndio.
Kwa mfano labda tunaleta programu mpya ya masuala ya afya, tunawaletea soko zuri la kisasa bora zaidi. Yani ni ile tu hawataki tu kuna ile hali ya kutokutaka tu kwenda kwenye kile kitu kingine, labda wakiamini kwamba hawataki kukumbatia ama kuyakubali yale mabadiliko. Hiyo hali inakuwepo. Sasa katika mazingira kama hayo, nini ambacho kinatakiwa kufanyika? Kwa sababu linaweza ikawa kabisa ni jambo zuri, jambo jema, limekuwa limepangwa kwa maslahi yao, lakini tu hawataki tu kukubali hayo mabadiliko.
Nijibu kwa muktadha huo huo uliosema wa mawasiliano kwa ajili ya mabadiliko. Unajua miradi yetu mingi inapopangwa inakuja kama ghafla hivi, lakini kama wanaopanga hiyo mipango wangekuwa wanashirikisha wananchi, kwa maana kutumia vyombo vya habari. Kwa mfano tulipo hapa si tunazungumza, kwa mfano kuna mradi fulani unatengenezwa mahali fulani pale, wangekuwa wameshauelekeza vizuri na kuonyesha faida kwamba wananchi wakiwa hapa faida itakuwa hivi, unaonyesha na kwamba wanavyofanya shughuli zao wao wameshapata na ile picha kabisa kwamba ala, kumbe itakuwa vizuri hivi, hapa kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki. Kwa hiyo ukija kujengwa, wananchi anajua ni ile picha tuliyoiona, tumeiona kwenye TV zote zikipita. Unajua tumekuwa na vyombo vya habari kwetu sisi ambavyo havitumiki kwa ajili ya maendeleo, vimekuwa sasa vikitumika kwa mambo ya kurudisha nyuma maendeleo ya nchi. Muda mwingi unakuta vyombo vya habari vinaangalia, vinawekeza miziki. Hivi mziki siyasema kwamba sio kitu kizuri, lakini mziki unasikia maneno gani na unaonyeshwa kitu gani? Zamani miziki ilikuwa inawekwa ya kulima, kama ni miradi ndio ilikuwa wakati huo ni kilimo, afya, sijui nini, unawekwa mziki wa kuweka vitu vile. Lakini ukisikiliza miziki ya leo ni kitu tofauti, saa yote ni starehe. Saa yote ni vijana ni starehe, lakini sio kwamba kitu fulani kinaweza kuleta faida kwako. Kijana unaweza kufanya hivi ukapata kazi, ukafanya hivi.
Yes.
Yani vyombo vya habari ni starehe na michezo, ili wananchi wasifikiri. Kwa hiyo hiyo miradi ingekuwa inaleta kabisa vyombo vya habari vingi vikahusika, jamani, kuna kitu kinafanywa hapa, na vyombo vya habari vikahusishwa hata kufanya utafiti na kusema hiki hakitakaa vizuri, hiki hakitakaa vizuri, tungekuwa tunaenda mbele vizuri sana. Lakini hakuna hivyo vitu. Vyombo vyetu vya habari havitumiki kwa maendeleo, vinatumika kwa mambo ambayo sio ya kuleta maendeleo ya kweli, ya kuharakisha maendeleo ya nchi. Kwa hiyo hilo la kwako mimi nakubaliana nayo. Kwa hiyo lazima kutumika vyombo vya habari. Kama unataka kushawishi, unashawishi kwa mifano. Ukiwa na chombo cha habari watu kwa mfano mtu anafanya biashara hapa itakwenda hivi na hivi na hivi. Vijana wakihamishiwa hapa wa biashara ndogo ndogo utakuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama kuna madhara pia itaonyeshwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona hicho ndio changamoto kubwa sana. Lakini changamoto kubwa nyingine, unajua wananchi wanapambana. Wanapambana kwa sababu anaona, oh, nilikuwa na mwenzangu kaka we. Leo juu tulikuwa nao chuo kikuu, labda anaona tulikuwa naye chuo kikuu. Sasa hivi tu kajiunga hapa, kaingia labda hivi kama kiongozi, kateuliwa kuwa nani sijui. Mara moja ameshabadilika kama mtu mwingine, ana mali za kutisha sijui nini. Na yeye sasa anabidi ngoja na mimi nipambane, nipambane, nipambane. Anapambana yani kwa sababu kumbe anaona kwamba kumbe maisha unaweza kupata vitu bila halali.
Anaingia kwenye siasa, anaingia kwenye
Yaani watu kila mmoja anajaribu kufanya kitu kugrabu ili apate kitu hata kama kwa njia ambazo sio halali. Lakini kwa maana hiyo tunatengeneza taifa la hatari ambalo watu hawafuati sheria, ambalo watu wanataka vitu bila jasho kubwa, watu wanataka vitu muradi, yani ni upate whether unaharibu maisha ya watu wengine au unafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nadhani kwamba tunahitaji utaratibu mpya, kujenga culture mpya, utamaduni mpya kwa Tanzania. Na utamaduni huo hauwezi kupatikana kabla hatujakuwa na katiba mpya.
Ni katiba mpya ndio itatuongoza hata jinsi ya kuangalia rasilimali zetu mikoje, vitu vyetu. Maanake umezungumza ukasema kwamba mji wa Dar es Salaam, na kaka kasema mji wa Dar es Salaam umeshapangwa vibaya.
Yeah.
Ulipangwa vibaya, ulikuwa unapangwa na nani?
Mm. Ni watu tu walikuwa wanajenga jenga tu.
Nani aliyopanga vibaya? Nani alipanga vibaya?
Haukupangwa, yani haukupangwa.
Serikali ilikuwa wapi hadi upangwe vibaya?
Yani kiufupi ni kwamba haukupangwa yani.
Kwa nini haukupangwa na nchi imepata uhuru miaka 60?
Kwa kulikuwa na asante.
Kwa sababu tusitoe visingizio ambavyo havipo, si
Sasa
Asante sana dokta,
ndio?
tunakushukuru Dokta.
tunashukuru sana.
Dokta, tunakushukuru sana.
Tupokee simu ya mwisho pengine.
Kuna haki ya wananchi, kuna wajibu wao na kuna wajibu wa viongozi pia.
Ndio.
Yote hayo pia kama ambavyo amesisitiza dokta hapo, lakini pia mtaalamu ambaye tumemwalika masuala ya mipango miji, lakini ni wazi kwamba mamlaka zitambue kwamba yapo maeneo ambayo miradi imewekwa, imetumia fedha nyingi za walipa kodi, lakini imebaki kuwa white elephant, imebaki kuwa miradi ambayo haina tija tena.
Sichukue wajibu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa inabidi liwatafakarishe pia mamlaka, miradi mingine ambayo watakuwa wanaitekeleza wawashirikishe wananchi ili iweze kuwa na tija. Haya, tunaendelea lakini tunakamilisha na mjadala huu na kushukuru sana Dokta. Asante sana Ismail.
Nashukuru.
Lakini pia naomba radhi mtazamaji wetu, simu zimekuwa nyingi, lakini kwa sababu ya muda tumeshindwa kupokea, lakini tutakuwa pamoja pia kwenye mijadala mingine inayofuatia.